Sana Fatma Haji kwa taarifa yako hiyo. Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar CP Mohamed Haji Hassan amewataka wanawake wajane waliopata fursa ya masomo ya udereva kuyatumia vyema mafunzo watakayopatiwa ili yalete tija katika kujikwamua kiuchumi. Tujiunge na Rashid Ali kwa taarifa zaidi.
Kamishna Mohamed ametoa wito huo alipozindua mafunzo ya udereva yaliyowajumuisha wanachama 10 kutoka Jumuiyya ya Wajane Zanzibar ili wajiunge na chuo cha udereva cha polisi kilichopo Ziwani kwa lengo la kupata taaluma hiyo na baadaye kujikwamua kiuchumi katika sekta ya udereva. CP Mohamed amesema jeshi la polisi Zanzibar limewadhamini wajumbe 10 kutoka taasisi hiyo kupata mafunzo ya udereva bure na kusema kuwa hatua hiyo ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za taasisi na serikali kwa ujumla ili kuwawezesha wajane hao kujikwamua kiuchumi kupitia taaluma hiyo.
Tuwasaidie ndugu zetu wajane kwa sababu wanakuwa na changamoto nyingi. Kwa hivyo tukasema na sisi kama polisi, ile falsafa yetu ya ushirikishwaji wa jamii sasa tuionyeshe kwa vitendo. Na sisi tunasema tu. Sasa hapa tunaidhihirisha kwa vitendo. Tutasema lazima tuwasaidie ndugu zetu. Iwe kwamba hii ni taaluma kama ilivyosemwa, na baadaye haishii tu kwenye theory darasani, inakwenda kwenye vitendo, na kwenye vitendo huko kunatakiwa idhihirishwe ile nadharia mliojifunza hapo darasani. Kwa hiyo niseme jambo la tatu ambalo ni ushauri wangu, mkawe washauri, mabalozi kwa chuo chetu hichi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya wajane Zanzibar, Tabia Makame Mohamed, amewashukuru uongozi wa jeshi la polisi Zanzibar kupitia kamishna wa jeshi hilo kwa kukubali ombi la kuwasaidia wanajumuiya hao, sambamba na kueleza kuwa taasisi hiyo inachukua juhudi mbalimbali ili kuzitafuta fursa zitakazowezesha wanawake wajane kujikwamua kiuchumi.
Wengine wamefiwa na waume zao, wana watoto 10, wana watoto 9, ni maskini sana na hawana msaada. Kwa hiyo kuanzisha taasisi hii kwetu kama ni fursa kubwa ya kuinua wanawake kiuchumi kwa kuwezesha katika namna mbalimbali, ikiwemo namna uwezeshaji nafasi ya udereva, ikiwemo vikundi mbalimbali vya wakina mama. Yeye ni taxi driver mwanamke pekee Zanzibar, na ndiye alileta wazo hili kule ofisini. Akasema kwa nini niwe peke yangu? Tukakae na jeshi la polisi tuwaombe msaada watusaidie. Bahati nzuri wazo lile limezaa matunda, hii leo tunazindua mafunzo haya. Hongereni sana jeshi la polisi Zanzibar.
Jumuiya ya Wajane Zanzibar ina jumla ya wajane waliosajiliwa 16,000 Unguja na Pemba. Hivyo ni vyema kila mmoja kuhakikisha wanatetea haki zao na kuwasaidia kujikwamua kiuchumi. Shidali, Island TV.